Poleni sana kwa changamoto, poleni sana. Nimempima mkeo vipimo vyote, lakini vipimo vinaonyesha yuko vizuri, isipokuwa kitu kimoja tu, mkeo hataweza kupata ujauzito.
तेरी यादों से रात भर जगता हूँ, आंखों में आंसू दिल से मैं लगता।
Na hii inatokana na ule mfuko wake wa uzazi umesinyaa. Kwa maana hiyo hata kile kiumbe hakitaweza kukaa.
Ulimwengu, ulimwengu.
Kitu cha msingi ni wewe kumchukua kwenda naye nyumbani, kumfariji, awe na furaha wakati wote. Sawa? Kwa sababu hii hali huwa watu wengi sana inawasumbua. Hii yote inatokana na changamoto za wanawake kutumia dawa za kuzuia mimba. Kwa hivyo zile dawa kawaida huwa zinaenda kufanya ule mfuko wa uzazi unasinyaa. Wapo wanawake wanatumia vidonge kama vidonge, kuna wengine wanatumia sindano. Kwa hivyo zile sindano huwa zinakuwa ni kali, zinaenda kufanya mfuko wa uzazi unaharibika. Kwa ndo hivyo ndugu yangu, haina budi kwenda nyumbani kupumzika, na kama kutatokea changamoto yoyote, shida yoyote, utanifahamisha.
तेरी यादों से रात भर जगता हूँ, आंखों में आंसू दिल से मैं लगता हूँ। तूने हाँ भी ना कही, फिर भी मैं मानता हूँ तू ही मेरी दुनिया, फिर क्यों मैं हरता हूँ।
Mke wangu,
Sababu mume wangu,
haina haja ya kuendelea wewe kuwa hivyo. Alafu ili swala la mtoto lisikupe pressure sana. Hebu fikiria, mimi ndio tumeishi miaka 7 sasa katika ndoa, hatuna mtoto, lakini tunaishi tu. Kwani kupata mtoto kukosa kuna tatizo gani kwani? Labda nikutoa wasiwasi tu. Kikweli mimi sipendi kuwa na mawazo kwa sababu ya mtoto. Najua yote ni mipango ya Mungu. Nakupenda sana.
Nalijua hilo mume wangu, lakini mimi nina kila sababu ya kuwaza. Tumeona muda na furaha ya ndani ni mtoto, lakini unaongea tu kwa sababu hujui ninayoyapitia. Natamani na mimi kuitwa mama, na daktari kashathibitisha kabisa mimi siwezi tena kukupatia mtoto. Naumia.
Wewe mwanangu vipi wewe barabara yote uione? Wewe mwanangu, wewe unatembea unatoaje bwana? Unatembeaje hivyo?
Samahani kaka,
Wewe unatembeaje kiasi hiko? Unatembeaje barabarani kiasi hiko?
mimi najua kama nimekosea kakaangu, lakini tunaomba unisamee ndugu yangu.
Kitwana. Subiri.
Naomba unisamee ndugu yangu, lakini
Subiri. Subiri kwanza. Huyu ni binadamu. Hujui kapata na nini?
naomba unisamee ndugu yangu.
Sasa barabarani kama umo unatembeaje hivi?
Ndugu yangu, huku unaelekea wapi?
Hapa nilipo nahangaika kutafuta vibarua kwenye majumba ya watu. Naomba mnisamee, lakini ndugu zangu msinifanye kitu chochote.
Sawa, haina shida. Nilikuwa nakuomba tuongozane na mimi.
Mimi unanifahamu?
Tutaenda kujuana mbele.
Wewe mwanangu, mbona unataka ubebe misala sasa? Zafa.
Kitwana, huyu ni ndugu yangu. Hebu tumsaidie kwanza huyo mtu.
Unamfahamu?
Tutaenda kujua mbele ya safari. Ili ulikuwa unaenda nalo wapi?
Mimi nilikuwa naenda kutafuta vibarua kakaangu. Nilikuwa naenda kutafuta vibarua ndugu yangu.
Basi sawa.
Jembe langu lile.
Sawa, tuondoke. Ndio Zafa jao kishenzi.
Kaka, naomba.
Mke wangu, naomba nikutoe wasiwasi. Wewe ndio kila kitu katika maisha yangu. Yaani kuanzia sasa nitazidisha kuwa nawe ukaribu zaidi. Nitakuwa bega kwa bega na wewe. Nitahakikisha furaha yako inarejea. Usifikie labda kutokuwa na mtoto wewe pengine nitakuchukia. Hapana. Mimi kila siku nazidi kukupenda tu na kukujali.
Nalijua hilo mume wangu, lakini nahitaji sana mtoto. Nitafanyaje? Najua utaniacha.
Baby, usijali kuhusu mtoto. Nakupenda sana.
Nakupenda sana mume wangu, na mimi nahofia usije ukaniacha.
Usijali kuhusu hilo baby. Niko na wewe muda wote, saa yoyote, yaani sipunguzi hata robo.
Kweli nakupenda.
Asante baby. Asante sana.
Asante mume wangu.
तेरी यादों से रात भर जगता हूँ, आंखों में आंसू दिल से मैं लगता हूँ। तूने हाँ भी ना कही, फिर भी मैं मानता हूँ तू ही मेरी दुनिया।
Karibu dadangu.
Asante. Samahani, naomba kibarua. Namaanisha kama una shamba la kulima, naomba unisaidie kakaangu, nina hali mbaya sana, na nyumbani na babangu ananitegemea mimi na sina chochote cha kumpa mpaka hapa napokuambia. Naomba nisaidie kakaangu.
Dadangu, mimi masuala ya shamba na mimi ni tofauti. Yaani unavyoniona sina shamba, sina mke. Yaani mimi naishi tu. Yaani maisha yangu ni hivi hivi tu, nifanye kazi za hapa na pale nipate kula. Yaani watu wa mjini sasa tunasema sisi ndo wale wazee wa kula kwa jasho. Kwa hiyo kwenye swala la kibarua hapo nitakuongopea. Hilo swala kwangu limeshindikana.
Kaka, nakuomba, na mimi pia natumia jasho na ndio maana niko hapa. Tafadhali kakaangu, naomba unisaidie.
Nilikuamini kama damu yangu.
Na mtihani, nahitaji tu mwenzako unishauri. Nimehangaika nishanasa mwenzio mjamzito.
Unasemaje? Yaani kwanza jambo zuri kwangu kusikia kwamba wewe una mimba. Unajua nimefurahi na sijaamini shoga yangu kuniambia una mimba.
Unasema vizuri ama kweli wewe sio mzima. Sasa uniambia vizuri nianze kulibeba limimba saizi hapa nihangaike nalo. Lije litoto linihangaishe mpaka lije kufikia huko leo. Mimi yangu sana chelewa. Mimi nataka nilitoe bwana.
Yaani mimi tena nikushauri wewe ukatoe mimba. Mimi mwenyewe nimelea tumbo langu, mtoto wangu amekuwa hivi sasa hivi hapa nipo kwa wazee, lakini na enjoy. Hivyo kuna shoga gani ambayo mimi naye hatujai kwenda? Iko siku ndo kwenye shoga za mtoto hapana, shoga yangu kwenda kushauri usitoe mimba. Lea tumbo lako, hiyo faida yako kesho, huyo mtoto kesho atakusaidia mwenyewe. Yaani mimi ndo nakuomba shoga yangu. Alafu unajua huyu ndugu yangu mimba sio ya kwanza kutoa. Na huwezi jua labda hiyo mimba ndio ya lako la mwisho. Utakuja kuwa msaada kesho, huyo mtoto wako ndo atakuja kushangaa kesho ukatafuta tena mtoto. Ukaanza kuona wewe nimerogwa sijui nini sijui, kumbe shoga yangu unatoa mwenyewe mimba. Kesho ndio kutafuta mtoto wako nani.
Mimi ule mtumbo saizi mwa kazi gani? Nilishaahidi sitozaa mpaka niolewe. Sasa hapa nimeolewa. Itanipita mangapi? Mimi sina utaila huo kama ulizaa wewe. Mimi naenda zangu kujitolea. Yaani kwa hilo ndugu yangu haujanishauri bado. Spidi ipo pale pale, 100 kwa 100 natoa. Upo.
Haya, kama hutaki ushauri wangu sio mbaya, ila mimi nakushauri tu mimba usitoe.
Ee Mungu, hivi maisha gani haya? Na nitakuwa katika hali mpaka lini? Nahitaji sana furaha maisha yangu, lakini ishakuwa siwezi. Ee Mungu, naomba unipe uvumilivu mimi, ila kuna njia moja tu ya kuweza kujisaidia mwenyewe na inabidi niipite, hata kama iko ni ugumu kiasi gani, ili tu niweze kumleta mtoto hapa nyumbani. Labda furaha ya mume wangu itarejea tena. Nampenda sana mume wangu, lakini sina cha kufanya mimi, nashindwa. Ee Mungu, kwani mimi nimekosea kitu gani? Ila sawa, ipo siku nami nitaheshimika kama mke katika hii familia.
Ulitoa mimba sana, ili ule ujana, sasa unataka kuzaa inashindikana. Hey, sasa umekuwa mgumba, wezi kuitunza ndoa yako. Mume anataka mtoto, unaamua kumuweka ndugu yako. Oh. Ulimwengu, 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 ulimwengu. Kisa pesa anaikana ndoa yake, anaikataa.
Nafahamu hilo dadangu, lakini tambua kabisa wote sisi tuna shida. Yaani usione hivi, mimi mwenyewe nina shida kibao. Yaani haitakiwi shida zako kila mtu atambue. Jitahidi kupambana na hali yako dada. Dunia inataka kila mtu apambane kwa hali yake, sio lazima kila mtu aelewe shida zako. Kwa hiyo mimi nilikuwa nakuomba tu, kama swala lako likuja la kibarua, kwangu alipo, yaani hakuna wastani.
Sawa kaka, asante.
Sawa, naweza kwenda dadangu.
Nilimlilia Mungu peke yangu.
Ona msichana mzuri vile, afu anaonekana kabisa eti anahangaikia kibarua.
Oh, ulimwengu, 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 ulimwengu. Kisa pesa anaikana ndoa yake, anaikataa.
Ndugu yangu, karibu sana.
Asante.
Hapa ndo nyumbani. Wewe jisikie huru nadhani.
Asante, nashukuru sana. Samahani lakini ingawa umeonyesha kunikarimu na kunileta mpaka hapa kwako, lakini bado sikukumbuki. Inaonyesha wewe unanitambua. Sijui unanitambua itambuaje?
Ni kweli huwezi kunikumbuka kwa sababu ni muda sana umeshapita, na siku zote mtu anayetendewa wema huyo ndo anamkumbuka aliyemtendea wema.
Unaumwa nini?
Nimegongwa na nyoka.
Wapi?
Mguuni.
Pole ndugu wangu.
Asante.
Unaweza kutembea?
Hapana.
Sasa nimekukumbuka.
Siku zote naambiwa kwamba tenda wema uende zako, ila natumaini kwako wewe umetenda wema, umeenda zako afu kisha ukarudi tena. Na hiyo ndio sababu ilifanya mimi leo nikusaidie. Kabla sijakusaidia ulishanisaidia. Natumaini pasipokuwa wewe leo nisingekuwa hapa, na ndio maana nilikuwa nakukumbuka sana. Kukutana kwetu ndipo napokamilika ule msemo unasema dunia inazunguka na binadamu unakutana, ila milima haikutani. Hatimaye leo tena mimi naye tumekutana. Kwa hiyo usijali, karibu sana hapa, tutaishi pamoja. Ila hapa mimi naishi na dada yangu. Dadangu ni mgonjwa, hajiwezi kwa chochote. Kwa hiyo uje wako natumaini pia utakuwa msaada kwangu.
Mimi nikutoe shaka, kwa sababu dada yako wewe ndio dada yangu mimi. Lakini pia niendeleze tu kutenda wema, kwa sababu pia hata wewe ni wema unaofanya kwa upande wangu. Hata mimi pia na familia, na familia yangu inaishi kwenye wakati mgumu sana, na hata kule uliponiona ndipo kijijini ninapoishi. Naishi kwenye wakati mgumu na nina maisha magumu sana sana sana. Kwenye hii nahitaji pia msaada wako, walau kipindi ambapo niko hapa, basi hata kama itapatikana 200 300 ili niweze kuisaidia familia yangu.
Usijali kuhusu hilo, kwa sababu sisi ni vijana na kikubwa zaidi kusaidiana. Wewe utaishi hapa, utabadilisha nguo, pia utapata na chakula, na tutaishi pamoja hapa nyumbani. Wala usijali kuhusu hilo. Hilo limeisha tuseme. Basi hilo usijali ndugu yangu, nisikuchoshe sana. Karibu ndani ili uweze kubadilisha nguo, mambo mengine yataendelea. Karibu sana ndugu.
Asante sana.
Karibu.
Katelekeza familia yake na ndo anamtegemea mke, baba na watoto wake, nani atawaangalia? Kisa pesa anaikana ndoa yake, kisa pesa mama anaikana ndoa, anaikataa, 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 anaikataa. Ulimwengu kuna wazuri na wabaya wapo kwenye huu.
Baba. Baba. Niko hapa baba.
Asante mama. Haya, habari za saizi mama?
Namshukuru Mungu.
Ndio.
Baba. Mume wangu hajarudi tangia jana.
Mume wako hajarudi? Amelala wapi tena huyo?
Yaani hapo ananichanganya hata sielewi shida nini.
Mungu wangu. Kwa hiyo kwa majirani zako huko umetembea tembea, labda ukapata taarifa wenda wamemuonaona huko, labda Kibiti yuko au wapi? Au kusikia taarifa yake yoyote?
Hapana. Labda kama nitawaona niwaambie ili wakimuona waambie arudi.
Sawa. Mimi ninachokuomba mama, tuendelee kufanya maombi au tufanye maombi kwa ajili ya jambo hili. Inawezekana wenda yupo tu anazunguka zunguka, si unajua kijana anajua mazingira hapa nyumbani, hali tuliyokuwa nayo, chakula shida, wenda kapata tenda ya kwenda labda ngambuni huko kwa ajili ya kwenda kufanya tenda. Basi tuvutie subira, wenda Mwenyezi Mungu aleta kheri, jioni unaweza kaona tunakula mchele mama.
Sawa baba, nitafanya hivyo.
Asante sana.
Haya, acha nielekee huko.
Basi wewe mama nenda, hakuna shaka. Hani huo. Haya, hatupange buli. Ngopi ndo.
Hivi mke wangu, uko serious kweli? Unawezaje kuzungumza maneno kama hayo? Eti nitafutie mwanamke. Ina maana unifai?
Hapana mume wangu. Ila ninachofia usije ukafa mgumba.
Alokuambia na shida na mtoto ni nani? Hebu angalia. Toka nimeanza kuishi naye miaka mingi sana. Na katika miaka hiyo tuna mafanikio makubwa sana ndani yake, japo ni machache. Naomba unisikilize. Hayo masuala yako, tafuta mtu wa kumwambia. Na mimi sihitaji mwanamke yoyote. Wewe unanitosha. Na nishalizika kwa kila kitu. Lakini mbona unataka kunizalilisha? Mimi sina shida na mwanamke yoyote yule. Ningelikuwa nahitaji mwanamke mwingine, wewe ningekuwa nishakufukuza kitambo tu. Mbona kuvumilia tu? Mbona tunaishi tu? Ah, utazidi kuniumiza akili yangu tu. Nafikiria maisha. Nafikiria jinsi gani ili swala tuweze kulimaliza, unaniingizia eti kwamba mimi nitafutie mwanamke. Mpuuzi mmoja wewe.
Ah bana, lakini mimi nilikuwa naongea kwa faida yako mwenyewe. Kama unahisi mimi nakukosea, basi nisamee, sitarudia tena. Mume wangu, mimi kitu nalifanya mwenyewe bado naniona mimi mpumbavu. Sijui nifanye nini, nishachoka bana.
Ah, ulitoa mimba sana, ili ule ujana, sasa unataka kuzaa, inashindikana. Hey, sasa umekuwa mgumba, wezi kuitunza ndoa yako. Mume anataka mtoto, unaamua kumuweka ndugu yako. Oh, oh. Ulimwengu, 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 ulimwengu. Kisa pesa anaikana ndoa yake, anaikataa, katelekeza familia yake na ndoa anamtegemea mke, baba na watoto wake, nani atawaangalia? Kisa pesa anaikana ndoa yake, kisa pesa mama anaikana ndoa, anaikataa, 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 anaikataa. Ulimwengu kuna wazuri na wabaya wapo kwenye huu ulimwengu, kuna nyakati za furaha, nyakati za huzuni.